Mheshimiwa diwani wetu oye! Ninyi wote safi! Safi. Mama Samia oye! Miaka 47 ya CCM oye! Ndugu mgeni rasmi, katibu wetu wa UWT wa mkoa wa Singida, mama yetu Mwasiti Tuja, karibu sana wilaya ya Singida vijijini. Hapa ni mwanzo kama ulivyokutana na kina mama hawa. Huu ni mradi wa UWT wa wilaya ya Singida vijijini, mradi wa mkonge ambao nimekuwa nikikwambia, na nilifanya kazi na wamama hawa unaowaona na wababa hawa. Tulifanya katika hali ngumu sana, lakini Mungu ni mwema, mkonge wetu ndio huu. Hapa kuna eka 4 zimeanzia hapa mpaka kule chini kule, lakini shamba hili lina ukubwa wa ekari 15 limekwenda mpaka kule. Kwa kuanzia ndio tumejitahidi, tumechukua hali hii. Viongozi wangu katika maadhimisho ya miaka 47 ya CCM niliona tena, bahati nzuri nyinyi wote ni wageni. Katibu wa chama ni mgeni, katibu wa UWT hujawahi kufika huku. Nikasema ni vema mpite muone kwa macho yenu. Kwa hiyo nikukaribisheni sana. Hawa ni wana tawi hili, na huyu ni katibu wetu wa UWT wa kata hii. Huyu ni mheshimiwa diwani anayetoka kata hii, na hawa ni wanachama wetu wa tawi hili ambao kwa kiasi kikubwa siku tunataka kukatwa mapanga nilikuwa na hawa wazee. Hakika walinizunguka katikati hivi ili nisalimie. Kwa hiyo tulipambana, lakini mradi wetu ndio huu, viongozi wangu. Kwa hiyo karibuni sana, nilisema mfike walau muone. Karibuni sana kwa neno.
Asante. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza niwapongeze sana UWT kwa kuanzisha mradi mzuri ambao ni mradi endelevu na mradi ambao unaweza ukavumilia ukame.
Amen. Amen.
Mradi najua unachukua muda kidogo, lakini ukija kuanza kutoa mazao, mazao yake ni mazuri.
Ndio kabisa.
Na pia nikupongeze katibu kwa kupambania eneo.
Amina mama.
Moja ya maelekezo tunayoelekezwa ndani ya chama na viongozi wetu wakuu ni kusimamia maeneo ya Chama cha Mapinduzi.
Yes.
Lakini unapokuwa kiongozi ama mtendaji hasa, alafu unacheza eneo linakwenda, itakuwa ni uzembe.
Ni kweli.
Hata mimi leo hii nimekwenda kwenye kiwanja changu cha UWT mkoa, nimekuta kimevamiwa na yule mtu akasema, mimi najua kweli ilikuwa ni eneo la UWT, lakini wanakujaga tu wanazunguka wanazurura wanaenda. Nikamwambia tunazurura eh?
Wakagua.
Nikamwambia haya, subiri sasa tutakutana. Kwa hiyo ni moja ya ajenda ya chama chetu.
Amina.
Lakini niwashukuru sana majirani mliozunguka, viongozi wa tawi hili wa kata hii. Najua kama alivyosema katibu, ilitokea vurugu. Hii ilikuwa labda hii ni hot cake na tayari kuna watu walijimilikisha kwamba kujua ni eneo lao.
Yeah.
Lakini kitu kinapotoka kwa mtu kwenda kwenye taasisi ni kigumu sana. Lakini madam mmeshaonyesha hii tayari mmeshaweka alama na sidhani kama kuna mtu anaingia.
Kabisa.
Lakini ushauri wangu, tafuta beacon zile ndefu,
Ndio. Yeah.
katengeneze, unaandika UWT CCM mkwaju, weka kona hadi kona.
Sawa.
Eneo hili ni kubwa sana, tafuta beacon hata kama 10, kuonyesha ishara kwa mtu yote akipita anajua hapa ni CCM, ili kukata mzizi wa fitina.
Amen. Amen.
Zile ndefu kabisa, tumia gharama yoyote, tengeneza hiyo.
Amen. Nashukuru sana katibu. Katika mradi huu nafikiri sintawatendea wale wahisani waliotushika mkono bila kuwataja. Hapa Mheshimiwa Sharozi alituchangia shilingi 150,000. Lakini mjumbe wa halmashauri kuu anaitwa Caroline akatuchangia 100,000. Kwa hiyo nilikuja hapa na mtaji wa 250,000. Lakini mradi huu hapa ulipofikia umetumia 810,000. Na hawa ndio ambao nimefanya nao kazi.
Hongera sana.
Kwa hiyo nilijiongeza mimi kama mtendaji kuhakikisha kwamba hii kazi inakamilika.
Hongera.
Nashukuru sana. Katibu wa chama, karibu kwa neno katibu wangu.
Asanteni sana.
Asante sana. CCM oye!
Oye.
Oe.
UWT moto moto!
Mo
Moto moto.
UWT moto moto!
mo
Moto moto.
Mama Samia safi!
safi.
Safi.
CCM oye!
Oe.
Asante. Mimi kwa ujumla niwapongeze tu sana kwa ajili ya mradi huu, kwa sababu kwenye chama tunasisitiza kweli lazima kuwa na miradi. Ila mimi nishauri tu kwamba pamoja na kwamba katani hizi mmepanda kama mradi katika mipaka, pamoja kwamba katibu anasema muweke nani alama zile, jaribuni kujaribu kwenye ile mipaka mnayoweka, pandeni katani hizi, yani kwenye mipaka kote, kuzunguka kote.
Vipo na sawa sawa.